TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, twatangazia dunia leo.
Haya, mtazamaji, kwa wakati mwingine tunakaribisha katika runinga unayopenda ya Al Haajar TV tukishirikiana na Faiz Jim Chuda katika kipindi cha afya na mazoezi leo. Baada ya kufanya mazoezi ya kupasha misuli, Coach Raphael sasa anaanza zoezi la tumbo. Natumai utafurahia kwa sababu wengi mnapenda kuona mazoezi ya tumbo. Leo tunafanya mazoezi mbalimbali ya tumbo ili tumbo yako ionekane vizuri, irudi ndani na tupunguze mafuta katika tumbo. Kumbuka, kupunguza mafuta ya tumbo si ya mazoezi pekee. Mwanzo lazima uanze na kufanya zoezi tunaita cardio ili mafuta ipunguke katika tumbo. Naam, tunazidi na hizo sit-ups ambapo jinsi unavyoona anainuka na kushika mikono kando ya mwili wake. Ataenda mara 20, atulie, ndio tuongeze zoezi lingine. Usiende kwa haraka, enda kiutaratibu na usiende juu kabisa. Jinsi anavyoenda unaona anafika juu 60 degrees. Anatulia sasa. Ukienda juu mpaka ufike nafasi ya kuketi, hiyo power inatoka katika sehemu tunaita mgongo, back stabilizers. Naam, anazidi kutulia ndipo apate uwezo wa kufanya zoezi linalofuata kiurahisi. Kwa sasa amejikita hasa katika sehemu ya chini ya tumbo, tunaita lower tummy. Nafurahia jinsi anavyofanya kiutaratibu, anaonyesha miguu na kukunza. Hivi sasa mtazamaji, sehemu inayoshikilia miguu ni sehemu hii ya chini ya tumbo. Ikiwa una sehemu ya chini ya tumbo unataka hasa ipungue, hili ndio zoezi tunafanya. Na kisayansi, mafuta nyingi katika sehemu ya chini ya tumbo ni ishara ya kwamba unaweza kupata shida ya mshtuko wa damu kiurahisi. Lower tummy fat ni ishara ya unaweza kupata shida ya moyo kiurahisi. So hili ni zoezi nzuri mtazamaji, lifanya wakati wote ama mara nyingi kwa wiki, kuhakikisha kwamba sehemu ya chini ya tumbo mafuta imechomwa na imenyoka vizuri. Hili unavyoona tumerudi katika sehemu ya katikati ya tumbo. Anaenda juu na kushika sehemu ya katikati ya goti na unyayo. Kiutaratibu hivyo ndivyo utasikia. Na ingawa naita sit up, haketi mpaka kaenda juu jinsi nilivyokueleza, kwa sababu hivi ndivyo anaenda ili misuli za tumbo ziwe recruited. Ukienda degree 90 degrees, misuli za mgongo zitakuwa recruited na hapo utapata mafanikio nzuri katika kupunguza tumbo. Wakati wote kumbuka, mpaka uanze na kupasha misuli, ufanye cardio ndio ufanye tumbo. Usijifiche kwa nyumba ukafanya sit up pekee, hata ukifikisha 100 ngapi, 500, 600, utaona matokeo mazuri. Kwanza utajiumiza kiuno kwa sababu mafuta hupunguzwa wakati tunafanya zoezi la cardio. Na hapa kile tunafanya ni kukaza misuli za tumbo. Bado tuko sehemu ya chini ya tumbo. Sasa hiyo unaona shuffling, naita flutter kick. Kwa utaratibu, na kichwa chake kiko juu. Kichwa kikiwa juu, Tunafanyisha mazoezi mara mbili. Kwanza ni sehemu ya chini ya tumbo na sehemu ya juu ya tumbo. Kwa hivyo ni kuwili, juu na chini ya tumbo. Tuendelee hivyo hivyo Raphael. Jikaze kiutaratibu, na wakati wote ukifanya kiutaratibu utaona matokeo mazuri kwa sababu hutajiumiza. Unaenda ukitulia. Zoezi la mwili si wakati wote unafanya bila kutulia. Unatulia ndio uendelee baada ya kupata ile power naita recharge. Na ukitazama vizuri, tunapofanya zoezi la tumbo, vile vile tunafanya zoezi la kunyooka, stretches kwa umbali. Hii ni variation nyingine. Na katu anashikilia kichwa, akienda chini anahakikisha macho yake yanaangalia ceiling, na akijikunja misuli inatumika ni za katikati mwa tumbo. Zoezi nzuri la tumbo. Zidi kutazama Al Haajar TV. Wakati wote tuna mazoezi mengi ya viungo tofauti tumeonyesha, na ikiwa unatufuatilia mpaka saa hizi najua umefaidika kwa ukubwa. Hapa Faizi Gym Chuda tuna mazoezi nyingi kwa runinga, hatupati muda mwingi wa kuonyesha, lakini muda kidogo tunafanya pia na uhakika unafaidika. Mtazamaji, hili ni zoezi mpaka uanze kiutaratibu. Mwanzo utaona ni ngumu, na kweli ni ngumu, lakini unaanza polepole kuzungusha mguu, inaleta utembeaji urahisi wa joints za kiuno na vile vile sehemu ya chini ya tumbo. Tuendelee hivyo hivyo, Coach Raphael. Tazama, anaenda upande moja kama wiper, na baada ya hapo atatulia kidogo ndio alete upande mwingine. Hapa ni flexibility na lower tummy workout. Tulia kidogo, zoezi nzuri kabisa. Sehemu kidogo anatumia jinsi nilivyosema wakati fulani, si lazima uwe na sehemu kubwa ndio ufanye zoezi. Hii kuzungusha mguu, flexibility iko sawa, na lower tummy muscles zimekuwa recruited. Haya, tuendelee hivyo coach. Wakati wote akili yako ikiwa hapo, utaona ni kazi rahisi, na matokeo huja baada ya muda. Usifikirie utafanya zoezi leo, kesho, kesho kutwa upate matokeo. Hili ni tendo ambalo yafaa ufanye kwa muda mrefu, ufurahie, matokeo lazima yafuate. Ya kutulia ni lazima. Na japo tunafanya mara moja moja kila zoezi, mtazamaji unaweza kurudia mara kadhaa jinsi unavyotaka ili matokeo upate kiurahisi na kwa muda mfupi. Lakini zingatia lishe vile vile. Nilikueleza kitu natafuta ni negative energy balance. Ile nguvu utakayotumia hapa, mafuta utakayotumia hapa kama energy, ukule chakula ambacho kitakuwa na stored energy, mafuta kidogo kuliko ile umetumia. Kwa hivyo hakikisha chakula chako ni nzuri. Usikule kile tunaita deeply fried meals. Punguza sukari nyingi, punguza carbs, carbohydrates kwa wingi. Kula carbs kidogo na pendelea sana mboga na matunda, ndio hasa tupate matokeo tunayotarajia. Bado ni sit up. Kuna variation nyingi, tuendelee hivyo hivyo. Tapping. Kumbuka naenda mpaka mara 20. Hata ukisikia uchungu jikaze ufike ile nambari ambayo tumelenga kufika. Tulia kidogo. Tulia kwa muda ndio tuendelee.
Naam mtazamaji, unaliona hilo zoezi kwa mara ya pili, tunarudia. Ya. Angalia jinsi anavyopeleka mguu kiutaratibu. Wakati wote usiende kwa pupa ndio ufanye na ambao unataka. Afadhali uende mara chache lakini ufanye vizuri. Twende hivyo hivyo Raf. Tuendelee. Jikaze, jikaze hapo, najua umechoka lakini ya tuko karibu kumaliza. Haya, sasa naenda bicycle twist. Haya, anavyoenda hiyo, naweza kaenda style tofauti, naweza kabeba mguu juu ama iwe chini. Yote ina matokeo chanya katika masuala ya mazoezi. Twende hivyo hivyo Rafael. Kimazoezi, ikitokea kwamba una shida ya kiuno, ni vizuri umwambie mwalimu wako. Kuna mazoezi nyingi mbadala ambayo utafanya bila kuinua kiuno chako umie. Haya, hivyo hivyo. Haya, taenda hiyo upande mwingine. Na vile vile iko na shida kama osteoporosis ama shida ya mfupa ingine yote, ni lazima mueleze mwalimu wako. Kuna mazoezi fulani ambayo yafaa usifanye ili kwamba usiumize mifupa. Ya, hili zoezi ni nzuri sana kwa sababu pia linaleta back flexibility. Jinsi anavyojikunja akienda kando, misuli zote za mgongo, shingo pia zinahusika kunyoka. Ndio wanakuambia hakuna kile kitu tunasema sport training. Hakuna njia utafanya zoezi la sehemu moja pekee na sehemu nyingine ya mwili isihusike. Ni mazoezi nyingi ya tumbo. Haya ni tunakupatia kwa saa hizi, tutazidi kukupa mengi, lakini kwa nyumba ama kokote kule unatazama, haya ni rahisi kufanya. Ukifanya na sisi, kwa unaendelea na sisi tangu tuanze, najua unahisi kweli unafanya zoezi. Sasa hii tunaita V-shape. Natulia hivi kwa muda fulani, sakatulia kwa dakika moja, dakika mbili, naweza kuhesabu mara 20. Hili zoezi limeshika sehemu zote za juu na chini ya tumbo. Ukishika sehemu ya tumbo utaona imekazika, na ukishikilia hivyo kwa muda inahakikisha hiyo mafuta inachomwa na vile vile hizo misuli zinakuwa strong, zinakazika. Kwa hivyo ni zoezi ambalo unaweza kufanya mara tatu au mara kadhaa jinsi utakavyoweza kutekeleza. Naam, tuendelee hivyo hivyo. Ya, kutembea kwa mikono jinsi hivi ni vizuri kabisa, maana inakuwezesha kwenda juu mpaka kama 80 degrees. Japo back stabilizer inahusika kwa umbali, lakini sehemu hasa inahusika ni sehemu ya upper tummy. Vivyo Coach Raphael, naenda vizuri kabisa. Kufikia saa hizi najua mtazamaji kwa unaendelea na sisi, unakubali ni zoezi la tumbo kabisa. Siku inafuata utasikia kiumwa misuli za tumbo, kucheka unaumwa, lakini hiyo ni ishara kwamba uko kwa njia nzuri kuelekea kwa masuala ya afya. Naam mtazamaji, tunaenda zoezi la mwisho, zoezi la mwisho la tumbo leo. Hili vile vile linatuama Katika sehemu ya chini na juu ya tumbo. Haja ni kushika kidole cha mguu, na unaona naenda juu mpaka ashike. Ikiwa una tumbo kubwa utazuiwa, lakini jaribu mpaka wakati utakuwa na uwezo wa kushika jinsi anavyoshika hivyo. Haya, taenda mara ya mwisho upande mwingine ili tufanye ile tunaita balance. Nikwambia wakati wote mpaka tuwe na muscle balance, na tunapata kwa kufanya tulichofanya kulia upande wa kushoto. Tuendelee hivyo hivyo. Coach Raphael. Ya hivyo hivyo. Haya. Ya, kwa muda huu wote mtazamaji, tumekuwa tukifanya zoezi la tumbo ambapo Coach Raphael ametuonyesha mazoezi kadhaa ya tumbo, na nina uhakika umefurahia na mazoezi ameonyesha. Tukiwa hapa katika gym tajika, gym ya Faiz hapa Chuda, tukishirikiana na Al Haajar TV. Hadi wakati mwingine mtazamaji, Mola akipenda, shukran kwa kuwa nasi wakati huu.